Kweli kilimo ni uti wa mgongo. Kusoma literature zote, jana nilikuwa na play ile nyimbo ya wakati Mzee Karume, habari ya kilimo, akasema twende shambani. Mzee Karume alipoingia madarakani hapa, jambo la kwanza alikwenda Cheju pale, akamwambia wakulima, kamateni mashamba, akapeleka matrekta wakalima. Kilimo ni uhai, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu mwanzo, katupa uhai, kutupa chakula ni uhai. Kwa hiyo sisi katika sera zetu hatuzungumzii kilimo cha mpunga tu, hata miti, matunda na kadhalika. Na ili tufanye hivyo vizuri, tuka design kitu tunaita smart cities. Sasa hivi ulimwenguni urbanization, watu kuhama vijijini kuja mijini ni kubwa sana, kubwa sana. Ukienda China, ukienda kila unapokwenda duniani, watu kuhama vijijini kuja mjini ni kubwa. Lakini watu wana land use plan, wametengeza ardhi vizuri, hapa pa miti, hapa pa maji, hapa pa kuchezea, hapa nani. Bahati mbaya sisi hapa hatufanyi. Matokeo yake ni kwamba ni vurugu mechi. Wewe kutaka ujue ni vurugu mechi, tizama hizi barabara zilizojengwa, namna zilivyokata cross ndani mule kwa ndani mpaka unapotea. Au si kweli? There's no plan. Ni kuridhisha tu kisiasa, lakini there is no proper plan. Uko na plan, unajua kabisa barabara hii mwisho wake ni wapi na nakutana na nini. Hakuna hiyo. Kwenye ADC tunasema hivi, jambo la kwanza ni kurudi katika utaratibu wa kuwa na land use plan, matumizi mazuri na mipango mizuri ya ardhi. Duniani kote watu waliotunza ardhi yao wametunza ardhi kwa miaka 100 mbele inakuja, watoto wakute ardhi. Hapa miaka 50 inakuja hakuna ardhi tena, watoto watapata tabu sana. Kila mtu karuhusiwa kuuza ardhi anapotaka. Kwa wenzetu hawafanyi hivyo. Australia pale au Canada, una ardhi yako ina mgodi, unaambiwa kwa plani zetu za kuchimba mgodi wako ni miaka 50 inayokuja. Huruhusiwi tu kwamba mimi na trekta langu na pesa zangu na kuchimba hata siku moja. Wameplani tunataka kuzalisha tani ngapi za gold mwaka huu, chuma kiasi gani kitatoka kwenye eneo la nani na kadhalika. Hivyo hivyo kwa mafuta na kadhalika. Sisi we are not doing that. Una pesa yako, una nguvu zako, una tajiri wako, unakwenda. Tena mbaya zaidi, hata watu ambao wanaown, wanamiliki ardhi wamefika pahala sasa wanalazimishwa kuwauzia wawekezaji, wao wanakuwa nje ya utaratibu. Kwa wenzetu hawafanyi hivyo. Wewe unayemiliki ardhi unaambiwa percentage yako ni kiasi fulani, ili ni urithi kwako na watoto wako. La kwanza. La pili, faida inayopatikana katika ardhi hii na wewe asilimia yako ni kiasi fulani. Kwa hivyo ile ownership haitoki. Juzi nilikuwa wapi pale, wakulima 50 nao wafahamu mie mwenye umri wa miaka 75. Ardhi ya kwao, kaja mwekezaji uzi wamenyang'anywa watu 50 ardhi. Tena wananyang'anywa na mahakama. Wamekwenda mahakamani, waambiwa wao wasiseme, waseme yule anayetaka kuchukua ardhi. Na hukumu itatoka kesho. That's the stage we are. ADC hapana. ADC tutarudi katika ustaarabu, utaratibu alituachia Mwenyezi Mungu. Kila mtu amilikishwa ardhi yake kwa hati zake, kwa utaratibu. Tuta review, tutaunda kamati maalum ya wataalamu mbalimbali, hata tukilazimika kuwazima nje, wasimamie ugawaji wa hati na haki za kila mtu. Kesho na kesho kutwa tukienda mbele ya Mwenyezi Mungu tuambie sisi tumetimiza wajibu wetu. Huwezi kuchukua mali ya mtu hivi vitu. Hilo katika ADC tumesema kabisa kabisa. Na ulimwenguni kote tunakokwenda, wenzetu wameendelea, wamepiga hatua, ni kwa sababu wamehakikisha raia wao wanapata chakula. Huwezi kwenda Marekani ukasikia kuna ukame, huwezi kwenda Urusi ukasikia kuna ukame, huwezi kwenda China ukasikia kuna ukame. Swala la kula ni la lazima. Na nakumbuka mwaka 1984 nikiwa naibu waziri wa mambo ya ndani, nilipata fursa ya kupelekwa kusoma nchini Korea, Korea ya Kaskazini. Wakati ule kiongozi alikuwa Kim Il Sung. Baada ya mafunzo nilipata fursa ya kuonana naye. Akaniambia, kamwambie mwalimu hivi, socialism is rice, rice is socialism. Shibe ni ujamaa na ujamaa ni shibe. Shibe ni ujamaa na shibe
Ni ujamaa.
Nikaja nikampa salamu hiyo mwalimu, akacheka sana, akasema ni kweli kabisa.
Ndio maana serikali ikaanzisha siasa ni kilimo na miradi mingine. Cha msingi, huwezi ukafanya mambo yako katika dunia hii kama una njaa. Hata kama utajengewa barabara nzuri, hata kama utajengewa nyumba nzuri, hata kama utatumia daraja nzuri, lakini hiyo daraja inataka upite wakati umeshiba. Ukiwa na njaa utaanguka kwenye daraja. Kwa hiyo shibe kwanza. Lakini vile vile tumeona shule performance ya watoto wetu kama hawakupata elimu ya kutosha ni kwa sababu ya mazingira ya kupata elimu. Moja ilikuwa ni shibe. Ndio maana serikali zimeanzisha programu maalum za kuwapikia watoto uji na kadhalika. Huu ni muhimu kuonesha kwamba chakula ni muhimu sana. Sasa serikali kila moja ina utaratibu wake wa kufanya kazi. Katika kipindi hichi cha uchaguzi, ningeomba sana wananchi wabainishe sera zetu na wenzetu. Wenzetu wanazungumzia sera ya utawala, wengine wanazungumzia sera za miundombinu na utalii. Sisi tunazungumzia sera ya maendeleo ya mtu, human development.